Kila kitu ulichokuwa unamwambia rafiki yako. Kwa hiyo wanawake wengine huko nje unawalizisha mpaka inafikia hatua wanakusifia na kukuimba, si ndio?
Hapana mke wangu, uliyoyasikia pale hayana ukweli wowote. Nilikuwa najaribu tu kuificha madhaifu yangu, na sio lazima kila mmoja ajue. Wewe unajua tu, inatosha.
Najua huo ni uongo unaojaribu kuutengeneza, maana umeshazoea kunidanganya. Sasa basi, leo nahitaji unilizishe kama hao wa nje ili na mimi niweze kusifia.
Sasa ni kitu gani hicho nakifanya?
Nini usichoelewa? Nahitaji unilizishe na mimi.
Nino, ifike muda unielewe, maana sitokuwa kila siku najaribu kuzungumza hili jambo hili kila siku na vitu vingi vya kufanya, alafu sisi tushakuwa tayari ni watu wa muda mrefu. Wewe unajua changamoto zangu na kila kitu nakijua. Kwa nini kila siku napenda tugombane? Sasa mambo gani unafanya kama hivyo? Yaani unanichanganya bwana.
Halo. Mambo. Mimi niko poa. Sasa naomba ujitahidi uje basi, nakuhitaji. Mimi niko nyumbani, utanikuta niko nyumbani. Haina shida. Basi jitahidi uwahi, si unajua? Jitahidi uwahi, nakuomba. Poa.
Mke wangu, mimi natoka, ila nitachelewa kurudi, kwa hiyo usiniwekee chakula. Bora kusemesha huko kimya.
Bwana, nishakusikia, unaweza ukaenda.
Unajua mke wangu, hili swala linanifanya mimi nikose amani, linanifanya mimi nishindwe kufanya mambo yangu. Hata nikienda kazini, nafanya kazi nikiwa sina amani. Lakini pia umemsikia daktari, linaonekana hili swala sio swala la hospitali, ni masuala ya mazingira, yaani mambo ya uchawi uchawi ndio yanahusika kwenye hili swala lako. Na mimi nishaanza kupata wasiwasi. Huko ulikotoka inawezekana ndipo ulipopatia shida. Nimekaa nimefikiria, nimeona kuna kila sababu ya wewe kurudi nyumbani kwanza.
Nirudi nyumbani?
Ndiyo,
Sawa, maana mimi mwenyewe ndo yalikuwa ndo mawazo yangu hayo, ila umeniwahi tu.
itabidi iwe hivyo, kwa sababu haraka haraka kwa huku hakuna mtu wa kukufanyia ubaya, kwa sababu hakuna anayekufahamu, na isitoshe huna muda mrefu umefika hapa. Nani wewe anayekufahamu kiasi kwamba kufanyia ubaya kama huo? Kwa hatuna budi, ngoja tu mimi nijipange kidogo, nitafute nauli hapa, wewe urudi nyumbani, mambo yanaweza kawa sawa huko.
Sawa mume wangu, mi nimekuelewa.
Nikiondoka nitakumisi.
Usijali. Tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara ili mimi niwe najua maendeleo yako pia.
Sawa.
Basi nenda kapike.
Mi hata sipiki sasa hivi. Nalala kwanza huku miguuni kwako.
Alafu tunakula saa ngapi sasa?
Chakula tu, si hatuna mtoto, kwani wasiwasi wa nini?
Ila unajua mke wangu wewe ni mrembo sana. Sijui ni mpuuzi gani tu amekuja kukuharibia uzuri wako wa ndani. Na ni mzuri sana.
Kweli?
Kwa nadhani nakuongopea. Wewe ni mzuri na ndio maana nikikuangalia usoni nachanganyikiwa kabisa.
Nisije nikaondoka alafu ukaniolea mwanamke mwingine.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kutokea kwenye maisha yangu. Nimeshakuchagua wewe na wewe ndio barafu wa moyo wangu.
Serious.
Yes.
Karibu sana shemeji.
Asante. Nimekuja kukuletea mzigo wako.
Mzigo? Mzigo upi tena?
Kwani hukuongea na mamangu chochote?
Ah. Lakini kipindi naongea na Masala aliniambia atakuja yeye mwenyewe. Lakini ujio wako hapa shemeji umenishangaza. Sababu na Masala kuna sehemu itaka tuende.
Nimeamua nikuletee mimi kwa sababu mume wangu ana kazi nyingi za kufanya.
Sawa.
Soni, kama hukushikashika nimekushikashika sana tu. Nimekuchezea haswa. Lakini sioni chochote. Kwa la msingi mimi nipe hela yangu niondoke.
Shazima, naomba nishike shike hata kunishika shika tu. Ili mradi hata haja zangu nizimalize huko chini. Naomba nishike shike. Unajua.
Yaani hiyo chezea nilokuchezea hapo, hamna hata mahali sijashika. Bado sioni chochote. Kuna haja gani mimi kuendelea kukaa? Wewe nipatie hela yangu niondoke.
Lakini mimi mwenzako nina hamu moyoni, sina hamu huko chini, ila moyoni nina hamu.
Kumbe wewe mjinga eh? Soni, nisikilize. Nikupe tu ushauri. Kama unajijua wewe huwezi kufanya chochote, basi hamna haja ya kupoteza hela kuwapa wanawake. Unapoteza tu hela zako, mwisho siku utakuwa maskini. Unawapa tu watu hela, alafu tena hakuna la maana. Jitahidi. Tafuta njia yoyote ya kufanya hiyo kawa sawa. Sawa?
Kasanga, kiukweli leo tumechelewa sana kufika kazini.
Naam.
Na tukiendelea kuwa hivi, kilimo chetu kitakosa rutuba. Unajua zile mboga zinategemea maji. Tena maji kwa wakati. Lakini kwa habari ya kufika saa 4 kazini, tutaambulia patupu ndugu yangu. Kwa kesho jitahidi uwahi, sio unanipitia tena siji saa 2. Sio kweli bana.
Loni, kwa siku ya jana ndugu yangu nilichoka sana. Pia tuliondoka muda umeenda sana. Kwa hiyo ndo maana uchovu ulikuwa mkubwa. Ndio maana nimechelewa. Lakini kwa sasa hivi nakuhakikishia ndugu yangu, tutakuwa na wahi ili tumwagilie mboga zetu vizuri. Kwa sasa hivi nikiangalia jua kali sana, litaumiza sana mboga zetu.
Taarifa ya Masala unayo?
Kuhusu Masala ndugu yangu umenikumbusha. Masala kuna jambo fulani tuliongea na mzigo ule ndikana aniletee mwenyewe. Lakini matokeo yake amemtuma mke wake. Na yule mke wake kuna baadhi ya vitu pale nimeviona kama kuna ishara za kunitamani. Inamaanisha kwamba amenipenda.
Au mapenzi umeyaonaje sasa? Yaani mapenzi anakuonyeshea wewe au nani?
Mke wa Masala ananitaka kabisa. Tena amezamilia. Maana kwanza ishara yake jinsi alivyonipa mzigo. Ndugu yangu, wanasema utu uzima dawa. Mimi mwenzako nimeona. Ananipenda kabisa yule. Kuna mikonyezo fulani hivi alinipa.
Nisikilize mwanangu. Sasa hizo unazoleta wewe ni tamaa. Tambua yule pale ni mke wa rafiki yako, ni shemeji yako. Sasa unaanza kuingiza tena habari za mapenzi, sijami kutamani. Achana nayo mambo bwana.
Ndugu yangu sio tamaa. Mimi ni mtu mzima najua kabisa. Yule amenizimikia yule.
Hem, sikiliza, achana na hizo habari. Sema ukikutana na Masala, mwambie aache masiala. Vinginevyo mwezi huu tutaambulia patupu. Hakuna mboga mboga ambayo tutachuma pale. Mboga mboga zinakosa maji kwa sababu ya uvivu wetu. Kwa hiyo ukimwona Masala mwambie ajitahidi. Kesho twende mapema tumwagilie maji ya kutosha. Sawa?
Sawa sawa.
Basi poa, baadaye.
Haya sawa.
Mke wangu, unajua wewe ni mzuri sana. Na Mungu wakati anakuumba alizingatia wakati sahihi wa kukuumba. Kiukweli unavutia sana. Na hakuna mwanaume mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kashindwa kuona urembo wako. Ila nawachukia binadamu wenye roho mbaya na chuki. Hawa wanadamu wamekufanya uwe na bikra ya ajabu kiasi kwamba nashindwa kufurahia kabisa uzuri wako. Naishia kuusifia nje tu, ndani naishia kuuona kama picha.